Sasa hebu tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22. Mwanzo 22, kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia yeye Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, uchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake. Siku ya tatu, narudia tena mstari wa 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akisema, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usinyooshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na Sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mama, vijana, haya ni maneno makubwa sana ambayo tunaona Ibrahimu ameyapitia, na tunaona kwamba Ibrahimu alikuwa mtu mcha Mungu kama ambavyo sisi hapa ni wacha Mungu pia. Na napenda niseme leo tumekuja ibadani mfano wa Ibrahimu kuabudu, lakini tunaona kwamba Ibrahimu Mungu alimjaribu. Mungu alimjaribu na akamjaribu kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Ibrahimu alikuwa na muda mwingi sana akiwa na hitaji la mtoto. Kwa muda wa miaka karibu 100 hakuwa na mtoto. Lakini baada ya muda huo Mungu alimjibu hitaji lake akampa mtoto. Lakini baada ya kumpa yule mtoto ambaye ni Isaka, Mungu aliweza kuangalia na kujaribu moyo wa Ibrahimu. Kama je, moyo wake umetoka kwake kwa sababu ya mtoto au bado Ibrahimu ni yule yule ambaye Mungu alimjua kwamba anampenda na hakuna kitu zaidi yake. Hakuna zaidi ya kumpenda Mungu. Ibrahimu alimpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Lakini tunaona kwamba Mungu alipomjaribu Ibrahimu akamwambia, sasa ningependa unipe mtoto wako huyo wa pekee, huyo mmoja. Wala Ibrahimu haikuwa kazi kwake ngumu. Ibrahimu hakumzuia, Ibrahimu hakujizuia. Ibrahimu aliona kwamba Mungu anastahili kupewa kila atakachouliza. Na hivyo Ibrahimu akaamua kwa moyo wake kwamba ndio, nitakutolea mwanangu ambaye ni wa pekee, wala hakuuliza swali. Leo wengine tungeuliza swali, sasa nimengoja miaka 100 unipe mtoto, leo umenipa, leo unaniuliza nikupe tena, nibaki tena, nitaanza kuomba au nitafanya nini? Hayo ndio maswali ya kibinadamu. Lakini Ibrahimu alikuwa na utii, wala hakuwa na maswali kwa Mungu. Wanadamu wengi wana maswali kwa Mungu, lakini sio watiifu. Maswali ni mengi mno ya kuuliza Mungu, mbona umeniachia shida namna hii? Mbona mimi hujanibariki kama wengine? Lakini Ibrahimu aliona hata kama nitakuja nibaki tena bila mtoto, najua kuna wengine wenye watoto watano, 10, mimi bado nang'ang'ana na haka kamoja. Lakini hata hivyo Ibrahimu hakuhoji neno kwa Mungu, akasema nitamtoa. Na hata hivyo katika kumtoa Bwana kulikuwa na masharti mengi. Kwanza akamtolee mbali. Ni kama leo mtu akwambie mtoto huyu hata ukinipa awe sadaka ya kuteketeza, utasafiri mpaka Babati. Siku hizi haina shida, lakini mtu akikwambia safiri mpaka Babati kwa miguu na punda, jamani, nayo ni jaribu. Hebu fikiri, Mungu akamwambia umpeleke mtoto mpaka mlima wa Moria, ni safari ya siku 3. Sasa wewe usafiri, mtoto huyu ni mmoja, unakwenda kumteketeza. Kwa kweli na jamani, inakatisha tamaa. Lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani. Mgeukie mwenzako mwambie Ibrahimu alikuwa mtu wa Siku 3 kwenda katika mlima wa Moria ambapo ndipo agizo lilipo kwamba aende akamtoe mtoto sadaka. Lakini tunaona Ibrahimu hakujizuia kumtolea Mungu. Leo wote hapa muko katika mlima wa Moria. Sijui kama leo Mungu amezungumza na wewe juu ya sadaka. Sijui. Leo umekuja kumwabudu, sijui kama Mungu amezungumza na wewe juu ya sadaka. Na sijui kama hilo somo liko kwako. Lakini Ibrahimu alikuwa na somo hilo akienda kumwabudu. Alipofika katika mlima wa Moria akaandaa madhabahu, yaani akafanya ibada kama hii tuliyofanya, tukamwimbia Bwana, tumemwimbia Bwana. Ikifika saa sadaka, hapo kuna maswali. Kama huko Roho Mtakatifu amezungumza na wewe, kama umesikia au hujasikia, hapo ndipo penye swali. Hapo kuna swali kwamba je, umekuwa radhi kumpa Bwana hiyo sadaka ambayo amekuuliza Jumapili ya leo katika mlima wa Moria, katika ibada ya leo? Leo umesafiri, wewe umesafiri labda nusu kilomita au labda kilomita moja kuja kuabudu. Lakini je, hiyo sadaka ambayo Mungu amekuambia leo uko tayari kuitoa? Ibrahimu alikuwa tayari kuitoa. Na tunaona kwamba alipofika pale akafanya ibada, maana Biblia inasema akajenga madhabahu, akaandaa. Kwa hiyo alipoandaa akamshika mtoto sasa ili atoe sadaka. Ili atoe sadaka. Hakuna ibada kama hakuna kutoa sadaka. There is none. You have done none. Unapomwabudu Mungu ni lazima umtolee. Hapo ndio kuna jambo ambalo Mungu atasema. Ukimwabudu Mungu na kumtolea sadaka, ndio unasikia sauti ya Mungu inasema jambo. Wakati ambapo Anania na Safira walikuja na sadaka yao, baada ya kutoa, nao walisikia sauti. Unafikiri walisikia sauti inayosema hivi, wewe kweli hii ndio sadaka uliambiwa na Roho Mtakatifu utoe? Haya, mnajua yaliyotokea. Nyie si watu wa Kristo nyinyi, si mnajua yaliyotokea? Ibrahimu akaambiwa na Mungu. Ibrahimu akapaita, turudi nyuma kidogo. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo. Turudi nyuma bado. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno. Baada ya Ibrahimu kukubali kwamba sasa yeye tayari hilo jambo aliloambiwa na Mungu analitenda, Mungu akamwambia stop. Sasa nimejua moyo wako. Nimejua moyo wako, wewe ni mtu ambaye unanipenda. Mgeukie mwenzako mwambie, hivi wewe kweli unamsikia Roho Mtakatifu? Hapo ni mapambano ya kumsikia Roho Mtakatifu anavyosema umtolee Bwana. Lakini tunasema wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, unamcha Mungu iwapo hukunizuia mwanao, iwapo hukunizuia sadaka yako. Mungu anauliza kitu tofauti hapa. Leo Mungu anaweza kuniuliza kitu tofauti, sio mtoto. Na Mungu na kumtolea Mungu. Leo Mungu atadhihirisha upendo wake kwako. Hebu kila mmoja, kila mmoja. Roho Mtakatifu anasema na kila mmoja. Hakuna mtu ambaye Mungu asemi naye. Wewe usinidanganye. Mungu anazungumza na kila mtu, awe mdogo awe mkubwa, anayesikia hapa. Mungu anazungumza na kila mmoja. Leo Mungu anazungumza na wewe, ni kitu gani utakachomtolea? Na ukimtolea sasa, anakuambia sasa, nimejua kwamba wewe unanipenda na mimi nitakupa baraka zote zote zote. Mungu atakupa baraka zote ambazo wewe unazihitaji. Wote tunahangaika hapa na mambo mengi. Leo tunahangaika na nyumba, leo tunahangaika na watoto kusoma, leo tunahangaika sijui na usafiri, leo tunahangaika sijui na kadhalika kadhalika. Jamani, jamani, sikiliza Roho Mtakatifu tu na kile Roho Mtakatifu anachotaka ufanye leo. Ukifanya hivyo hivyo ndicho kitakuwa baraka kwako, kwa vitu vyote, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Ukimsikia tu Roho Mtakatifu leo anataka nini, umtengenezee madhabahu, umtolee sadaka. Hayo ndio mambo anataka ufanye kama Ibrahimu. Hayo ndio mambo Mungu anataka ufanye kama Ibrahimu alivyofanya. Hakuna tofauti, hatuna tofauti na Ibrahimu leo. Hatuwezi kufanya vinginevyo, ni vile vile Ibrahimu alivyofanya. Leo tunapoenda mbele za Bwana tunamwabudu, tutamwabudu kwa nyimbo, tutamwabudu kwa kwaya, tutamwabudu kwa matoleo. Yaani ni lazima tufanye vitu vyote. Hapo ndipo tunafungua mbingu, hapo ndipo maisha yetu yanabadilika, yanakuwa yaliyobarikiwa, wala shetani hataweza tena kuchafua maisha yetu. Sisi tutakuwa watu wa Mungu ambao wametakaswa, wamelindwa. Mungu atapigana kwa ajili yako. Ibrahimu alikuwa mtu wa Bwana. Nasikiliza, Lutu hakumwabudu Bwana kama ipasavyo. Walifuatana na Ibrahimu ndio, lakini hakumwabudu Bwana kama ipasavyo. Tunaona jinsi ambavyo maadui walimuingilia, lakini Ibrahimu alikwenda akamuokoa. Maana Ibrahimu alikuwa na nguvu, alikuwa na majeshi, alikuwa na baraka, alikuwa hawezi kuguswa na maadui. Kwa nini? Kwa sababu alijua kumwabudu Bwana na kumjengea Bwana madhabahu na pia kumtolea Bwana, na Mungu akawa upande wake. Mungu atakuwa upande wako wakati utakapoacha kulilia. Ni kujitolea ili Mungu akubariki.
Wenye milioni wamepewa shilingi 10,000, hasa Yesu hakukubali, hapo hakukubali. Lakini yule ambaye alikuwa na senti 2 zenyewe hizo hizo, Yesu akamkubali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anaangalia mioyo yetu, na pia Roho Mtakatifu anazungumza na mioyo yetu. Tuwe watiifu kama Ibrahimu. Geukie mwenzako mwambie uwe mtiifu na Mungu atakubariki. Haleluya! Mpigie Yesu makofi ya zaidi. Leo nataka umsikie Roho Mtakatifu, utoe sadaka yako, utoe fungu la kumi lako, Mungu akubariki. Nataka maisha yenu yabadilike, watu wa kanisa hili. Nataka maisha yenu yabadilike. Nataka msiwe ombaomba. Naomba msikodishe nyumba, muishi nyumba zenu wenyewe. Bwana asifiwe. Muishi nyumba zenu wenyewe, muishi nyumba zenu wenyewe. Alafu napenda msiendeshe bodaboda, zinaua watu siku hizi. Watoto wangu sitaki waendeshe bodaboda, nataka muendeshe magari. Bwana asifiwe. Nawaombea muwe mnaendesha magari jamani, sio bodaboda. Ni sawa kama una bodaboda bado Mungu ukimtii na hiyo bodaboda bado atakulinda, bado atakulinda. Lakini ninakuombea Mungu akuondoe hatua hiyo na akupe hatua nyingine. Sema amen. Kama nyumba yako ya rumu moja na ni mali yako au rumu mbili, Mungu akupe rumu zaidi. Sema amen. Mungu atafanya, Mungu atafanya. Ninaamini Mungu sana katika mambo mengi. Mungu atafanya kwenu kwa sababu ndivyo alivyo. Mungu sio mchoyo, wanadamu ndio wachoyo. Mungu sio mchoyo, Mungu ana vitu vyote. Mungu sio maskini, Mungu ana hazina zote za ardhini, za angani, za mbinguni. Mungu ana hazina zote zote hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu atatubariki, na leo ni siku yako ya kubarikiwa. Leo hii ndio siku yako ya kubarikiwa na upokee baraka zako. Lakini hebu msikilize Roho Mtakatifu kwa makini. Roho Mtakatifu anataka utoe nini leo? Leo utii maisha yako yasiwe kama jana au juzi. Bwana ayabadilishe yawe mapya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunapenda kuomba ili Bwana uweze kubadilisha maisha ya watoto wako hawa. Ni watoto ambao wewe umewaita kwa siku hizi za mwisho ili wakutumikie, na pia kwa imani yao, sadaka yao, injili iende mbele hapa Arusha na pia katika miji mingine na hata katika nchi zingine. Wape maono na pia gusa mioyo yao katika kusikia na katika kutenda. Wape matendo, Bwana, kama matendo yale ya mitume, na watu wako wakaweze kutenda kwa kadri ya utajiri wako, na Bwana wajalie imani kama Ibrahimu, wakaweze Bwana kusema ndio na kutenda kwa kadri ya mapenzi yako Bwana. Wawe kama vile yule Bwana ambaye tunamsoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10, Kornelio, ambaye alimtolea sadaka nyingi, na Bwana ulimbariki. Na pia Bwana utawabariki watu wako siku ya leo, ili Bwana wakaweze kutumikia na pia waweze kubariki na kuwa baraka katika familia zao. Tunasema asante sababu utafanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi.